Bwana asifiwe. Basi ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba ametupa tena siku nyingine nyumbani kwake na madhabahuni pake, tuweze kujifunza, tuweze kutafakari neno lake, tuweze kumwomba. Ni mambo mengi ambayo tunayafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na nikusihi unapokuja kwenye ibada hizi, wewe umejiandaa kwa hayo yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa miaka kadhaa kidogo hivi nilijikuta wakati mwingine ninafika peke yangu, na umekuwa ni muda mzuri sana kwa sababu sasa wakati huo hufungwi kuwa na flow. Umekuwa ni muda mzuri sana wa matafakari kwa kadiri ambavyo Mungu ameniongoza kwa kipindi hicho. Namshukuru Mungu sasa nimepata wanafunzi mitume akina Sembeye, unaweza ukatoroka kidogo alafu kitu kikaendelea. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba jenga uwezo wa kufuatilia na kufanya jambo hata kama, Bwana asifiwe. Yaani hata ukija siku kanisani alafu ukaambiwa mwinji anaumwa, mchungaji anaumwa, yani wewe uendelee na ibada. Bwana asifiwe. Tuliopita kwenye kipindi cha COVID, nadhani mnajua ninasema nini. Ni kipindi ambacho tulitikiswa kiimani na hali halisi, na kwa sehemu kubwa kuna watu katika kipindi kile hawakufika kabisa kanisani, na silaumu wazee. Unajua kulikuwa na mambo mengi sana yakisemwa kwamba da, wazee bwana, ukikushika umeondoka da. Sasa mtu anafikiria na miaka yake 65, 70. Kwa hiyo kuna watu ambao hakufika. Lakini nachotaka kusema, kama hukuwa na maso au kuweza kutengeneza uwezo wa kuwa na ibada binafsi au kuendelea na ibada bila kujali mazingira, utapata changamoto. Kwa hiyo nikuombe, tunakuja kweli kujifunza, na inapendeza sana tunapokuja kanisa likawa limeandaa utaratibu na tukawa na kipindi kama hiki. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba Sembeye asipokuwapo ibada iendelee. Tuzo asipokuwapo ibada iendelee. Maiko asipokuwapo ibada iendelee. Maana hawa wote siku nyingine na yeye sijui anapata kauvivu kidogo, media inalala. Bwana asifiwe. Sasa unaamka saa 12 unakwenda YouTube kimya. Bwana asifiwe. Lakini ibada iendelee. Bwana asifiwe. Kwa tuendelee kumwomba Mungu aendelee kutupa nguvu na uwezo na kutujalia kuwa na utaratibu. Ni vizuri kuwapo, lakini nasema kisipokuwapo ibada iendelee. Bwana asifiwe. Tunaendelea na somo hili la utendaji wa Roho Mtakatifu katika huduma, karama na vipawa. Utendaji wa Roho Mtakatifu katika huduma, karama na vipawa. Tumetazama mambo mengi tangu siku ile ya Jumatatu tulipoanza, na pengine tukianza kurudia kila mahala itatuchukua muda na hatutasogea. Lakini natamani kugusia mambo machache ambayo tuliyatazama ile jana na juzi ili tuweze kuendelea. Tuliona katika kitabu cha Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza ule wa pili hata wa tatu, vikitajwa vitu pale. Isaya 11:1, 2 hata mpaka 3, tuliona vikitajwa vitu pale. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litatoka katika mizizi yake, litazaa matunda. Na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake. Mstari wa msingi au kives ni ile ya pili ambapo tuliona orodha ile ya roho saba, roho saba. Na tulipokwenda kwenye kitabu cha Ufunuo tunakuta roho hizi saba zikitajwa. Sasa kama tulivyoona pia jana, nilisema kwamba Biblia imeandikwa katika namna ambayo mwandishi katika baadhi ya sehemu, kuacha labda unabii, Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu unabii unakuwa ni flow kadiri Mungu anavoshusha ule ujumbe. Lakini nyaraka ni mwendelezo wa kitu ambacho kilikuwa kina background huko nyuma. Kwa hiyo tuliona kwa mfano wa waraka kwa Wagalatia, mfano wa waraka kwa Wakorintho, ni kwamba Paulo alikuwa na hawa watu aliwafundisha, na kwa hiyo tayari kuna background knowledge huko nyuma, na sasa anawaandikia aendelee kusema nao kwa habari ya mambo kadha wa kadha. Ukiangalia hata zile nyaraka, kuna nyaraka ambazo mitume waliandikia kanisa ya kama Waefeso, Wafilipi, Wakorintho, Warumi. Lakini kuna nyaraka ambazo mitume waliandikia mtu binafsi, Timotheo, Tito na kadhalika. Ni mtu anamwandikia mtoto wake wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuliona kwamba kuna background knowledge au kuna maarifa ambayo yalishajengwa huko, na kwa hiyo ni mwendelezo. Na katika hilo sasa tunakuta kwamba kuna mapengo ambayo yanajitokeza katika sisi kwanza kusoma. Bwana asifiwe. Mapengo yanajitokeza kwanza katika sisi kusoma Biblia. Haleluya. Biblia unayoisoma, Biblia ulio nayo hapo, akija Petro leo ataishangaa. Bwana asifiwe. Ataishangaa. Luka aliyeandika kitabu cha Luka na Matendo ya Mitume, akija leo alafu kampatia, atashtuka. Haleluya. Bwana asifiwe. Sisemi imepotoshwa, lakini kuna vitu ambavyo atavishangaa. Wakati Biblia inaandikwa haikuwa na mgawanyo ambao unao wewe. Kweli vilikuwapo vitabu, Musa, Kutoka, Hesabu, Isaya, lakini haikuwa na sura, chapters hazikuwapo. Haikuwa na verses hizo nazo zisoma, ambazo leo tunaposoma tunarejelea hizo, si ndio? Mtu wa kwanza anayesadikiwa, kwanza yamekuwapo na majaribio tofauti tofauti kwa nyakati tofauti tofauti, watu wakijaribu kutafuta urahisi wa kusoma Biblia. Kwa hiyo hii ilianza tangu nyakati za Agano la Kale. Wali paraphrase, waligawanya Biblia ili kuwezesha ile kusoma kwenye kila Sabato. Si unajua kwenye kila Sabato watu walikusanyika, na kwa hiyo sehemu ya Torati ilisomwa. Kwa vyovyote singewezekana kusoma Torati yote. Kwa hiyo iligawanywa kwa sababu kwamba Sabato hii tusome hapa, Sabato hii tusome hapa. Kwa hiyo mgawanyo wa Biblia haukuanza leo. Lakini kwenye karne ya 13 kuna watu kadhaa ambao sasa walifanya hii kazi. Mmoja ni mtu anaitwa Stephen Langton. Huyu alikuwa ni kardinali, askofu kardinali ambaye alikuwa ni Mfaransa na profesa kwenye moja ya vyuo. Lakini baadaye akaja kuwa askofu kwenye kanisa la Uingereza, Canterbury. Mkumbuke kanisa Huko nyuma lilikuwa ni baada ya karne ya kwanza liliongozwa na dola ya Kirumi, na kwa hiyo pia likawa ni kanisa la kidola. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo makoloni yote ambayo yaliongozwa na dola ya Kirumi yakawa chini ya kanisa la Rumi. Ni pale ambapo baadhi ya makoloni yalijitenga na kuanzisha makanisa yao. Mojawapo ni kanisa la Uingereza ambalo lilianzisha kanisa la Anglican. Lakini pia kanisa la Ujerumani ambalo lilianzisha kanisa la Kiluteri. Bwana asifiwe. Sasa huyo alikuwa ni yuko Ufaransa, lakini wote wakiwa chini ya dola ya Kirumi. Kwa hiyo Stephen Langton kwenye mwaka 1200 AD 1210 na kitu hivi ndio aligawanya Biblia kwenye chapters. Lakini yuko mwingine anaitwa Hugo de Sancto Caro, na yeye pia akafanya kitu hicho hicho, lakini kilichopata umaarufu ni kile cha Stephen Langton. Nataka kusema, kwa hiyo tunaposoma Biblia leo tunaweza tukapata shida kutokana na huu mgawanyo. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Si unajua unaweza ukaweka koma mahala pa full stop. Unaweza ukaweka full stop mahala pa koma, na hiyo ikabadilisha maana. Kwa hiyo Biblia jinsi ambavyo tunaisoma, kuna mambo tunaweza tukamiss au tukapata changamoto kwa sababu hiyo, kwamba mchakato ambao Biblia imepita, na kwa hiyo yale mazoea tuliyoyarithi ya vile ya namna ya kusoma Biblia yawezekana sasa yakatuathiri namna ya kusoma. Nilikwambia Biblia imeandikwa kwenye abstract, na kwa hiyo hakuna flow, hakuna mtiririko ambao sisi tunataka kusoma. Sijui kama naeleweka. Yaani kwa mfano tukisoma ile Warumi 12, yaani sisi tunatarajia kwamba Paulo akianza kutaja karama atataja karama tu. Akianza kutaja huduma atataja huduma tu. Lakini unaposoma yale maandiko utajua kwamba kachanganya huduma, karama na vipawa. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Na huko mbele tutaona hizi huduma zimegawanywa pia. Kuna huduma za kinabii na vipawa vya kinabii. Kuna karama za masaidiano, yani zina migawanyo yake, classification, ambayo kwa bahati mbaya pia hakuna jitihada kubwa sana iliyofanyika kutufundisha ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo viko vitu au mgawanyo wa hizi huduma ambazo baadaye tutaziona, lakini kwa mfano kuna huduma za masaidiano, kuna huduma za kiuongozi na zimetajwa, kuna sema maongozi, Paulo ameyataja. Lakini kuna huduma za kitume, apostleship. Kuna huduma za Kiingereza wanaita creative communication, kuwezesha kuwasiliana na kadhalika. Sasa mbele tutaziona, labda Mungu akitupa muda, kama kesho nitaweza kuzigusia. Kwa hiyo kuna utofauti huo. Sasa kwenye zile karama saba tulizozisoma kwenye Isaya, Roho wa Bwana, Roho wa hekima, Roho wa ufahamu, Roho wa shauri, Roho wa uweza, Roho wa maarifa na Roho wa kicho au Roho wa kumcha Mungu, ambazo amezitaja Isaya. Hizo zote zinapounganika, zinapofanya kazi katika yale mambo sita tuliyoyataja au tuliyoyatazama jana, mpango wa Mungu juu ya mtu na maisha yake, yaani wito na huduma, kusudi la Mungu, majira, wakati au muda wa kufanyika jambo au tukio, mahali au mazingira ya kufanyika hilo jambo au hiyo kazi, na daraja la utumishi au daraja la kiroho la mtu. Haya yote sasa yanaamua namna Roho Mtakatifu anavyotenda na kufanya kazi. Ule mchanganyiko wa huduma ipi Na ipi zifanye kazi pamoja, lakini kwa kiwango gani? Jana tulisema kwa habari ya matakwa, requirements na viwango vinakuja, yani kwenye ujazo kwa kiwango gani? Bwana Yesu asifiwe. Mafuta yana ujazo. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Mafuta yana ujazo au anointing. Mafuta nina maana anointing. Anointing ina ujazo. Ukisoma ile Zaburi ya 33, 133, samahani. Zaburi ya 133. Na Biblia imeongelea sana habari ya ujazo. Anasema tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruna, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake. Kama umande wa Hermon ushukao milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima wa milele. Daudi anaongelea anointing ya Harun. Na anointing ni mafuta yaliyokuwa yanamwagiwa au anamwagiwa kuhani au mtumishi nabii na nabii mwingine au na kuhani, yanamwagwa kichwani. Lakini hapa anasema haya mafuta ya kichwani yalikuwa mengi kwa kiwango ambacho yakashuka ndevuni mpaka kwenye upindo wa vazi, manake overflow. Sio kana eleweka? Bwana Yesu asifiwe. Sasa inawezekana wewe ni kitone kimeingia hapo kwenye nywele. Halo? Lakini huyu jamaa yamemwagwa yakaanza kutambaa kwenye ndevu, yakaenda mpaka kwenye upindo wa mavazi. Na Yesu alipokuwa anaongelea habari ya baraka, anasema toeni, wapeni watu vitu, na nyinyi mtarudishiwa kwa kipimo cha kushindiliwa na kusukwasukwa na kumwagika. Bwana asifiwe. Kwa hiyo baraka, anointing au mafuta au kiwango cha Roho Mtakatifu, yani kinaweza kikaja huo ujazo, lakini pia uka overflow. Sasa sijui kusudi la overflow ni nini. Bwana asifiwe. Lakini pia tunaweza tukawa na hakika kwamba ni kwa ajili ya watu wengine, kwa sababu kama hiyo nguvu ya Roho ulio nayo inakutosha wewe mwenyewe, inawezekana tu. Bwana asifiwe. Yaani ni kujiombea tu mwenyewe, Ni kukemea tu kwamba kichwa kinyamaze cha kwako tu. Jirani akikwambia na mimi kichwa, ngoja nikafunge kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapotubariki au anapoachilia haya mafuta sasa, kwa maana hizi roho saba za Roho Mtakatifu au ile anointing ya Roho Mtakatifu, viwango hivyo hubadilika badilika kutokana na mambo yale sita tuliyoyataja au tuliyoyaona. Bwana asifiwe. Nashawishika kuamini kwamba karama mbili za Roho Mtakatifu katika zile saba, Roho wa Bwana na roho ya kicho, ni muhimu kwa kila anayeamini. Hii ni falsafa yangu jamani. Bwana asifiwe. Lakini nitaijengea hoja, labda tutakubaliana. Nashawishika kuamini kwamba karama mbili za Roho wa Bwana na roho wa kicho ni muhimu kwa kila anayeamini. Tulisema kwamba inakuja kama package, sawa? Kama vile wokovu nayo ni package, eh? Salvation ni package. Sio salvation, redemption ni package, ukombozi ni package. Na kwamba karama hizi mbili zinahusu mahusiano yaliyopo kati ya mtu na Mungu binafsi. Roho wa Bwana na roho wa kicho ni swala linalohusisha mahusiano binafsi ya mtu na Mungu. Hapa ndipo inapobebwa ibada ya mtu, usafi, utakatifu na kadhalika. Kwenye kitabu cha Waebrania anasema tafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambaye Hakuna atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Kwa utakatifu ni requirement kwa kila mtu kumuona Bwana. Bwana asifiwe. Kwa maana nyingine, kama wewe ni Mkristo, lazima hiki kitu kionekane kwako, au kicho, sawa? Hii roho ya kicho. Lakini roho wa Bwana maana yake pia hiki ni kitu ambacho nakihitaji. Kwa mtu ambaye hajaokoka, sawa, hawezi akawa na roho wa Bwana. Halo, usinipige mawe. Kwa mtu ambaye hajaokoka hawezi akawa na hii karama ya roho wa Bwana, lakini anaweza akawa na kicho, sawa, fear of the Lord. Na tunaona watu hivyo wengi sana. Bwana asifiwe. Actually, na hapa msinipige mawe tena, wenzetu wale jirani zetu pale, ukimkuta mshikadini mzuri Muislamu, hawa watu wanakuwa na hofu ya Mungu sana, kama hajachanganya. Wakati mwingine wakiwashinda Wakristo kwa mbali. Ni watu wanaoweza kutenda haki sana kuliko sisi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtu anaweza akawa na kicho lakini hana roho wa Bwana. Roho wa Bwana hukaa ndani ya mtu. Hii ndio tafsiri sasa ya wokovu. Kwa hiyo Roho wa Bwana anapoingia ndani yako ndio tunasema umeokoka. Kwa hiyo yawezekana mtu akawa na hizi karama nyingine au akapokea hizi karama nyingine. Mnakumbuka yale mahusiano ya aina tatu, sawa? Roho Mtakatifu juu ya, ndani ya, pamoja na. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu anaweza akawa juu ya, na tutaona mifano hapa. Ndio maana wapo wasiokoka wenye kutenda haki, wenye kutenda mema na kumwabudu yule ambaye wakati mwingine hawamjui, kama tunavyoona mifano ya baadhi ya watu katika Biblia. Ingawa unapoendelea kusoma na kufuatilia unagundua kwamba hawakumjua hasa au kukijua hasa kile wanachokiamini. Ukisoma kitabu cha Ayubu, Biblia inasema ile Ayubu 1:1, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu. Sikiliza hizo sifa. Mtu huyo alikuwa mkamilifu, mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepuka uovu. Sasa mfuatilie Ayubu. Mwisho anasema nilisikia habari zako, lakini leo sasa nimekuona. Kwa na hizi sifa zote mwishoni kabisa kule sura ya nadhani 42 sema nilisikia habari zako, lakini sasa. Kuna toashi mmoja wa Kushi, Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 16. Malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile itelemkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Sasa ukiendelea kusoma hiyo mistari baadaye, mstari wa 30, basi Filipo akaenda mbio akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, je, yamekuelea haya unayoyasoma? Matendo ya Mitume 8:30. Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye. Na fungu la maandiko alilokuwa akilisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwana kondoo alivyo kimya mbele yake amkate manyoya, vivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa chake. Mstari wa 34, yule towashi akamjibu Filipo akasema, nakuomba nabii huyu asema maneno haya kwa habari ya nani? Ni habari zake mwenyewe au mtu mwingine? Mtu anasoma Biblia. Tena alikuwa anasoma kwa sauti. Filipo akafunua kinywa chake, naye alianza kwa andiko hilo akamhubiri habari njema za Yesu. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji na maji haya, nini Kinachonizuia nisibatizwe? Mtu katoka Ethiopia huko Kush, anakuja Yerusalemu kuabudu, kuhiji. Anasoma maandiko lakini anasoma kama gazeti. Akatamani kupata msaada. Baada ya kutafsiriwa sema, hebu bwana tumalize kazi, maji haya nibatize. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yawezekana mtu akamwabudu Mungu, akamjua Mungu, lakini namna anavyomjua Mungu ni tofauti. Jana nilikwambia habari ya Mungu, habari ya Roho Mtakatifu is about personal experience and personal encounter. Uzoefu binafsi na namna binafsi ya ulivyokutana na Mungu. Ufunuo binafsi ya ulivyokutana na Mungu. Mtumishi wa Mungu nani, Mkumbo Samuel. Mara mwisho mwaka jana, sijui alikuwa kwenye Easter Conference au nini, alikuja kuhubiri. Akasema ukiwaleta Ibrahim na Musa ukawauliza Mungu ni nani, watabishana wale jamaa mpaka watapigana. Sababu Ibrahim au Yakobo wao wanaongelea sijui Mungu wa baba zetu, Mungu wa Isaka, Mungu wa... Lakini Mungu alipokutana na Musa akamwambia, baba zako hawakunijua kwa jina hili. Ndipo alipojifunua kwa mara ya kwanza Yehova. Kwa ungewauliza hawa jamaa walioishi kwenye vipindi tofauti, wangekueleza habari tofauti za Mungu. Lakini wote ni mababa wa imani, si ndio? Ni role models kwenye imani yetu ya Kikristo. Lakini Mungu alijifunua vipi kwao? Lakini unapotazama wana wa Israeli wana majina tofauti tofauti ya Mungu. Yehova Nisi, Yehova Shama, Yehova Shalom, kutokana na jinsi ambavyo Mungu alijifunua kwao. Lakini tunapata mtu mwingine kwenye Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza ule mpaka wa pili, anaitwa Cornelius. Anasema palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, manake mtaua nini? Mtakatifu. Anasema mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake. Ukisoma kwa muda wako tafadhali ile sura ya 11. Huyu jamaa alikuja kuokoka. Sifa zile zinazokuja sema alikuwa anatoa sadaka, alafu sio kanisani, kwa sababu kumbuka huyu jamaa alikuwa jemedari wa jeshi. Nini? Ni CDF eh? Yes, ukisoma vizuri ni mkuu wa majeshi. Alikuwa Mwitalia, sio Myahudi. Lakini ana hofu ya Mungu ndani yake. Anatoa sadaka kwa sababu sio Myahudi, sio mtu wa ibada kwenye nyumba za ibada, sadaka yake alikuwa anawapa watu. Soma vizuri hiyo habari. Biblia inasema Mungu akaona. Mbele maandiko yanasema zaka zako na sadaka zako zimefika mbele yangu. Waefeso 17:23. Waefeso 17:23. Ni Paulo huyu. Anaongea na Waefeso, alikuwa ametembea tembea hapo. Kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Watu wanamwabudu Mungu huyo. Wamejenga madhabahu kwenye kila kona ya mji wa Efeso. Lakini lebo ya madhabahu sio KKKKKT DMP ushirika wa Mbezi. Si ndio? Si ndio lebo za makanisa yetu eh? CCT Chaplains UDSM sijui Wao lebo, bango lile ukilikuta kwa Mungu asiyejulikana. Na watu wanatoka nyumbani, wanakuja, wanaingia, wanatoka, wanaingia. Wanaabudu, lakini nani wanamwabudu? Mungu asiyejulikana.
Basi mimi nawahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Kwa asiyeokoka lakini yupo katika nafasi ya uongozi, kwa nyakati na majira na namna fulani anaweza kukaliwa. Najaribu kukuonyesha utendaji wa Roho Mtakatifu katika huduma, karama na vipawa. Kwa hiyo huyo ambaye wewe tena wakati mwingine umemhukumu, Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu, hizi karama saba inakaa juu yake. Rais wako, sijui waziri mkuu wako, whether ni Mkristo au sio Mkristo. Maana Watanzania ni wa Mungu. Tanzania ni ya Mungu. Kwa hiyo ili Mungu amuongoze huyu mtu, atampa Roho Mtakatifu hata kama yeye hajui kama ana Roho Mtakatifu. Hawezi akawa ndani yake, maana kuwa ndani yake maana yake unahitaji wokovu. Lakini anaweza akawa juu yake. Yale mahusiano ya aina tatu tuliyoyatazama tangu juzi. Kwa asiyeokoka lakini yupo katika nafasi ya uongozi, kwa nyakati na majira tofauti anaweza kukaliwa na karama zifuatazo. Roho ya hekima ili aweze kufanya maamuzi. Roho ya ufahamu ili kuleta uelewa. Roho ya shauri, yani maelekezo kutoka kwa Mungu na uwezo wa kuelekeza watu. Roho ya maarifa ili aweze kuwa na vision, maono na mwelekeo, atoe direction. Uweze ukaongoza watu bila kuwa na direction au vision. Tofauti kati ya mwamini na asiyemwamini ni kwamba kwa mwamini Roho Mtakatifu, na kwa hiyo karama hufanya makazi ya kudumu ndani yake. Hii ndio tofauti yako wewe Mkristo na asiye Mkristo. Hizi karama za Roho Mtakatifu, hizi saba, hizi roho saba zina permanent residence kwako. Tunaelewana wapendwa? Roho Mtakatifu siku ulipookoka aliingia ndani yako. Alipoingia alikuja kama package na hizi karama saba. Tofauti ni zile karama zinavochanua. Sijui kama naeleweka eh? Zinavochanua, ule ujazo ndio tofauti kati ya mtu mmoja, lakini ziko zote saba. Kwa tofauti ni hiyo Roho Mtakatifu, na kwa hiyo karama huja juu yake kwa muda kulingana na uhitaji. Kwa mfano, roho wa shauri na hekima alikaa juu ya mkwewe Musa na akamshauri, ingawa yeye mwenyewe hakuwa anamwamini Mungu wa Israeli. Si mnakumbuka anasema alikuwa kuhani wa Midian. Tena wakati wa Kristo, katika Injili ya Yohana tunaona jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alikaa juu ya kuhani kwa sababu ya nafasi yake, na akaweza kutamka maneno ambayo Biblia inasema yeye mwenyewe hakuyajua. Injili ya Yohana sura ya 11 mstari wa 49 mpaka 52. Yohana 11:49 mpaka 52. Mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia, ninyi hamjui neno lolote, wala hamfikiri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa zima. Na neno hilo yeye hakulisema kwa nafsi yake, bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule. Hakulisema kwa nafsi yake, bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule, alitabiri ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa, wala si kwa ajili ya taifa hilo tu, lakini pamoja na hayo awakusanye watoto wa Mungu waliotawanyika ili wawe pamoja. Kwa hiyo iliyokuwa inaongea pale ni nafasi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tuone na tumuelewe hivi Roho Mtakatifu. Nilisema natamani uanze kuona na kuisoma Biblia na kuitafsiri kwa tofauti kidogo, na uone utendaji wa Mungu. Kwenye nyakati tofauti tofauti huwa tunapatwa na mambo na tunakuwa na hofu na mashaka sana. Mimi huwa ninawaambia watu shida moja, mnasahau kwamba God is in control. Mungu yuko katika udhibiti. Mwaka fulani kwenye chaguzi hizi za nchi Kulikuwa na tishio la umwagaji damu. Kwa confidence sana niliwaambia haitatokea Tanzania. Kwani hizo nchi nyingine wakati ule kwenye ile tumetoka kwenye ile ni wimbi la vurugu zile za nchi za Uarabuni. Nikawaambia kwa habari ya nafasi ya Tanzania kwenye moyo wa Mungu. Nimeisema mara nyingi hili. Nafasi ya Tanzania kwenye moyo wa Mungu. Tanzania ina nafasi ya pekee sana kwenye moyo wa Mungu. Huwezi kujua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ina nafasi ya pekee sana kwenye Afrika. Ina nafasi ya pekee sana duniani. Hatufahamu tu. Na kwa hiyo tunakwenda kama watu wa kawaida. Kanisa la Tanzania linakwenda kama kanisa la kawaida. Lakini tunabeba kitu cha ajabu sana. Tumshukuru Mungu.